Lakini pili nimpongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini mziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Kwa experience yangu kidogo, nimeona matamasha mengi yanaandaliwa na wadau, lakini pia media na organization mbalimbali. Wewe ni msanii, lakini pili wewe ni mdau wa muziki. Ndio maana umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana. Hata juzi umeenda Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu ni moja, wanasaidia kutangaza kacha ya kwao, na pili kusaidia kutangaza mziki wao nje. Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, obviously miaka yote ambayo umefanya tamasha limekuwa local. Local kwa sababu gani? Wasanii asilimia 99 wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameandaliwa Uganda, I think mwezi huu si ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi.
Rwanda.
Wewe ukiwa kama mwandaaji wa tamasha, hii umeiona kama ni challenge, lakini pia una experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya kuandaa matamasha ambayo yatakuwa international, kwa sababu Tanzania tumeshavuka kule, itatusaidia kutangaza mziki wetu. Huenda mziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujibana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umenielewa Diamond.
Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeweza jibu zuri kweli. Umeweza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana mziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu mziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana mziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na mziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na mziki wenu uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlioifanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kuitangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii wao, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tu kuliko kumchukua lile baa wako kuja hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza mziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake mziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona wa South kibao, hata jina hujui nani? Mkelo. Mkelo nani? Ukifungua tu Mpose, yupi? Yaani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mziki wetu, licha ya kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi. Kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
All right. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize.
Tu float Tufyatuke.
Acha ulize.
All right. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu.
Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, Mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana. Lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukataa na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha shobo za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa na hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishandaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanaokuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa na show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra. Na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana. Imba Kiswahili wewe unaonekana ndo mwanamuziki aliye kutokea, hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe, ndio anaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa. Wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Nyenye nyenye. Mnajua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show imetagetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona wanaweka piano ile mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama ile nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno ya watu kuyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi uambie si mbwa kawao paka. Nani anakuelewa kama wao paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi watu wa Afrika Magharibi tulitarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally nilitarget nyumbani kwetu. Kwa naweza nikaandika verse ya nyumbani, naweza nikaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show nishafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meliu na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo kali. Wakati natoa nyimbo kama Jeji, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa. Mitego.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.